Hata kabla nikuumbe nilikuwa ninakujua. Hata kabla nikuform, before I formed you in your mother's womb, I knew you. Hiyo ni kusema ya kwamba hata kabla ya hii korona, Mungu alikuwa anakujua. Hata kabla ya yale mambo ambayo unayapitia saa hii, Mungu alikuwa anakujua. Sababu watu wengi wamefika mwisho, watu wengi wanashangaa, sasa hii maisha ikiwa namna hii, tutaelekea wapi? Neno linasema ya kwamba before I formed you in your mother's womb, I knew you. Na hiyo ni dhihirisho ya kwamba Mungu ako na all your information. In the book of Isaiah neno inasema ya kwamba anazungumzia mwanzo akiwa amefika mwisho. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba maisha yako yote Mungu anayafahamu. Maybe wewe umejaribu hivi, umejaribu hivi, umejaribu hivi, umefika mwisho. Na hiyo ni kawaida ya mwanadamu kufika mwisho. Na kwa sababu wewe umefika mwisho, naye Mungu anaanza. Kwa sababu mwisho wako wewe ni mwanzo wa Mungu. Na mwisho wako wewe, mwisho wa mpango wako, mwisho wa mawazo yako, mwisho wa maplani zako zote. Baada ya wewe kucheza zile kadi zote huwa unacheza na zinafika mwisho, neno inasema naye Mungu anaanza. That simply means ya kwamba wakati unaona hakuna matumaini, kunayo matumaini katika Bwana. Wakati unaona sasa mambo yote imekaa ni mbaya, huo ni mwisho wako. Ni kumaanisha ya kwamba kwa Mungu hakuna mwisho, na yeye ako na ule mpango mzuri. Ni kweli unaweza teseka leo, hata kesho unaweza teseka. Unaweza omba na hata Mungu asijibu. It is not a big deal. Unajua watu huwa wanafikiri ni lazima nimuombe Mungu na afanye saa hiyo hiyo. Si lazima. In fact, unaweza omba Mungu, Mungu nisilale njaa na ulale njaa. Unaweza omba Mungu, Mungu nisifungiwe nyumba na ifungwe iwekwe kufuli ngapi? Mara mbili. Na hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu ameacha kuwa Mungu. Hapana. Hiyo inamaanisha ya kwamba umepitia ile ili wewe siku moja na wewe utasimama uwaambie watu wengine ya kwamba Mungu huwa anafanya. Unajua imani ni nini? Imani sio wakati una pesa kwa mfuko, unajua ukiingia kwa hoteli utakuwa na utakula na ukunywe na uko na fare ya kwenda nyumbani kama ni mahali unafanya kazi, ama uko na pesa kununulia watoto wako chakula. Hiyo si imani. Imani ni wakati hakuna tumaini. Ndio maana neno inasema Abrahamu wakati hakukuwa na tumaini akamwamini Mungu. Kwa sababu ya kumwamini Mungu, hiyo tu imani, hiyo kumwamini tu ya kwamba Mungu atanipatia mtoto na miaka yangu imepita ya kuzaa na miaka ya bibi yangu imepita ya kuzaa. Hiyo kumwamini, hiyo inaitwa imani. Imani ni wakati hakuna tumaini. Imani sio wakati kuna tumaini. Kama saa hii biashara ya watu wengi imeanguka, watu wengi wamefutwa kazi. Sasa imani ni kwamba vile ulikuwa unaishi, kwa sababu una imani na unaamini Mungu, hata kama umetingizwa utapitia juu ya hayo mawimbi. Imani ni kwamba hata kama mambo yamekuwa magumu na mazito, bado utatoboa. Imani ni kwamba hata kama mambo imekuwa against what you are planning, na mambo imekuwa opposite ya vile unavyowaza, imani inasema ya kwamba kuna uwezekano. Wakati uoga pia, wakati unakuwa na shaka, shaka inakwambia haiwezekani, nayo imani inaongea positive. Imani, wakati Daudi alikuwa anapigana na Goliath, neno inasema Goliath alikuja na vitu zote za vita, na neno inatuambia ya kwamba naye Daudi yeye akamwambia katika imani, akiwa na imani, akamwambia Goliath, unakuja na vitu zote za vita, lakini mimi nakuja katika Jina la Mungu. Hiyo ndio inaitwa imani. Yaani mbele yako ni Goliathi mkubwa, mbele yako hauwezekani, mbele yako kunakaa kuwezwa, lakini imani inasema utaweza. Wakati wale wapelelezi 12 walitumwa na Musa waende wakapeleleza Kanaani, neno inasema walipokuja walipoenda walipata kuna majitu, nchi iko sawa, iko salama, iko na vitu zote, chakula na asali zimejaa huko na maziwa, lakini kuna majitu. Walipokuja kwa Musa wakamwambia, nchi iko sawa, nchi ni nono, nchi iko na matunda, hata tumebeba baadhi ya hizo matunda, lakini kuna majitu. Nao watu wote wakatetemeka, lakini Yoshua na Kalebu wakasimama wakasema, Mungu alituambia. Now that is the point. Mungu alituambia tutaenda na tutawashinda, hata kama ni majitu, hata kama wako na miili mikubwa. Hiyo hiyo inaitwa imani. Imani ni mahali hakuna uwezekano, unaona uwezekano. Shalom, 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 utawezana.